Salamu alaikum. Oh, kumbe wenzetu wa sehemu ile nyingine hawako. Haya, achamie kwa kai tugul. Basi karibuni kwa sehemu ya pili ya uzinduzi hii. Naona hii pana imebadilika, imetoka huko imekuja huko. So kumaanisha kumbe ni sehemu nyingine. Basi tulianza na misa kwa wenye hawakuweza kufika mapema. Tulianza na sehemu ya misa na sasa tuko sehemu ya pili ambao mliona wazee waliweza kutoa baraka yao. Tulianzia na baraka ya Mungu ambaye ako mbinguni na tukaja sasa baraka ya wazee kwa hii kitabu ambao ukisoma baadaye utaenda kupata. Alafu nikimaliza sehemu hiyo nitakuwa nimemaliza introduction of the book, What You Have, and also I will have finished introducing my family. Okay? Basi sasa tutaenda kuanza sehemu ya kwanza. Tulisema we have God. Na hiyo tulimaliza na misa ambaye padri alitubariki hapa. Na sasa sehemu ya pili inasema you have your parents. You have your parents or your guardians. Unajua hata wazazi wanaweza kuwa but kuna mtu msimamizi, ama wazazi hawako, kuna ndugu yako anakusimamia, kuna ango wako, kuna nani. That is a shouting phrase inasema weri nyunirane weri nyun kilagei. Yaani inamaanisha kijana yangu jitahidi, my son soldier on, ambaye sasa ilipropel. Hiyo ni sauti ya mama. Mama mwenyewe hajui hata darasa, lakini kitu yenye alikuwa anajua weri nyuni kilkei, yani kijana yangu tia bidii, yani hajui hata bidii ya watu, lakini kile nyekei haiwezi kaa kabisa. So sasa hata mahali hata hapa hapa na sisi tu ingawacha in spirit form. So sasa tuende what you have, you have your parents. Nimeambia juu ya mama weri nyun kila kai, yani it's a shouting theme kwa hiyo kitabu ambayo pia ilipropel uandishi ya kitabu hiyo. Alafu sasa mzee huyu ako na majina mengi. Huyu kwa hiyo kitabu anaitwa Walking Machine. Huyu ni walking machine in that usiku alikuwa mlinzi. Sasa wanaita soja, lakini ile jina ya kitambo walikuwa wanaita watchman. Hii watchman Bondoni alikuwa anachunga kanisa inaitwa St. Michael's Catholic Chaplaincy huko Moi University. So usiku yeye ni mlinzi. Nakumbuka hata siku moja kuna wezi walikuja unajua siku hiyo kanisa ilikuwa inajengwa, so nyumba ya padri ilikuwa tu. So nyumba ya hiyo padri ilikuwa store ya masimiti. So mafundi wenye walikuwa wanajenga foundation ya kanisa wakarudi saa 7 usiku because wanajua penye simiti inawekwa, wanataka kuiba. Lakini sasa mlinzi alikuwa hatari. Ingala lagat chepsaut chokoromin we tiroton chebeta chemata kotai tai. So tuko saa 7 ya usiku the year 1994. Wezi wamekuja na wezi wenyewe ni familia kwa kanisa, wanajua store, wanajua walifungaje ndio wakaondoka. Sasa mzee mlinzi hodari akapiga filimbi. Ya filimbi iko naye mpaka sasa. Ni filimbi hatari. Hata nilisahau bado tutachapa hiyo filimbi tukienda wimbo hapa muone vile inafanya kazi. So sasa unajua sisi mama alikuwa nyumbani huko na watoto wawili, mzee alikuwa huku na watoto wawili. Lakini sasa watoto hao walikuwa interchange, unajua si tuko wanne, lakini sasa mmoja yuko huyu first born, second, third, last born na yuko hapo Western na alinyimwa nafasi. So sasa at some point tulikuwa tuna alternate. Mimi na Kitinda tulikuwa Lakam at some point, yeye na huyu walikuwa huku. Sasa mtu mwenye alikuwa constant kwa huku ni huyu. Sasa saa zile tulipendua, sasa mimi nikakuja huku, my sister akaenda huko. Sasa huyu ndio alikuwa last man standing huku Uasin Gishu. Alikaa na baba sana. Kanya kiten kewanda singo teptige. Wacha nimalize mzee, unajua sasa umri. So hii filimbi saa 7 ya usiku.
Nikastuka kwa usingizi. Huyu alikuwa mdogo kidogo sana, alilala. Mbio tukaenda naye, we si kijana yangu twende. Sasa tulifukuza wajamaa na mishale. Watu wawili against 10. Sasa cartoon, unajua sasa wajamaa ndio unajua Filipi lilia wa junior askari ni nani? Cartoon size ya huyu, size ya huyu. Size ya ni size ya huyu. Sasa imagine huyu jamaa na mzee wanaondosha uwezi mlio saa 7 ya usiku. Lakini wakatuma simiti na wakakimbia bio. So sasa usiku ni mlinzi, mchana ni mchoma makaa. Unajua Marakwet na makaa ni kitu moja. Wanaendana hivi. Hata watu hapa mnajua ile vile nilikuwa nachoma makaa ya shamba yangu nikileta ni kina Mama Ruth hapa wana. So watu wanashangaa. Kazi ya kwanza yangu mimi ambaye kama si kanisa nitaenda Yesu, kama si kanisa na niendelee na shule ya upili, mimi ningekuwa mchomaji wa makaa hodari. Ambaye hiyo kazi nilifanya hata kabla sijaenda sekondari, kata ya mzee. Na hapo ndio tulikulia mchana, usiku tunakulia kazi ya ulinzi. So sasa huyu mzee kwa hii kitabu nilimdescribe as a walking machine. Kwa sababu sijui alikuwa analala saa ngapi. Usiku ako macho, mchana ako macho akibebana na visiki. Kongoi hapo, asante sana. Nitapige hapa, tupige mwe. Bas, hiyo ikaendelea sehemu. Also you still have your parents. Huyu akaja akawa guardian. He is my sister, mimi namfuata sasa. Katika hii group, unajua group yake inafika hapa sasa, mimi naanzia hapa. So sasa yeye vile nilimaliza class 8. So vile nilimaliza class 8 mambo ikawa ngumu. Mzee anajaribu kuona ile mapato ya usiku na mchana ikikutanishwa haiendi mahali. Imagine mtu anafanya kazi mbili ikutanishwe haisomeshi mtu. Tabu. Sasa huyu pia ni mwanafunzi bado anajikokota. Sasa hivi siku hiyo alikuwa college. Ndio hata hajaenda college, sorry. Ndio amemaliza tu form 4. Lakini sasa huyu unajua huyu pia ni mwingine. Wanasema like father like son, lakini huyu pia like father like daughter. Sasa huyu pia kwa upande huyu akikupangia stage ya makaa. Huyu mnamuona. Akipanga stage, atapanga, atachoma, atatoa na atapeleka kwenda kuuza. Huyu kuna center wenye walisomea Moi University, kuna center inaitwa Chebaiwo. Chebaiwo those years walikuwa wanajua huyu. Huyu alikuwa anaitwa Chepkemoi. Sasa anaitwa Mama Kamasop, bibi ya principal. Lakini siku hiyo Chepkemoi kikalaba makaji kutamati makaa kunia moja. Mpaka sasa Chebaiwo anaenda kuuza, alafu ana support mambo vile inaendelea. So ikawa class 8. Lakini kama class 8 huyu mzee 95 akaona inakaa huyu kijana mwenendo wake anaweza nishinda hapo mbeleni, kwa sababu akipita aende shule kubwa itanilemea. Sasa tukiendelea kwa mzee pia, sasa yeye alikuwa networker. Baadaye waandishi na wasomi wakuja kusema your network is your net worth. Yani network yako. Hata mimi network yangu saa hii ndio ikakuwa sherehe kama hii, ni kata si ya vile yeye alinifunza ukae na watu hivi. Ndio hata hii sherehe imepambwa hivi ni kwa mikono ya hao watu wamekaa hapa. Kupitia ujasiri ambaye mzee alinifunza unakaa na watu vizuri. Huyu mzee licha ya kuwa watchman, Bishop Korir akisikia yale anaitwa jina yake ya nyumbani inaitwa Kangaror, kwa sababu alikuwa mtu alipenda mbuzi sana. Alafu hata familia ya kina chairman wetu hapa siku yenye walisema ni watu wa Kaparngoror, na si unajua sasa mzee huko, mzee wetu huko kasema walikuwa wanaita watu Wanandi wajui sema Kangaror, wanasema Parngoror. Sasa Parngoror mzee ya kina chairman wetu hapa na Kangaror ni kitu moja, na huyu pia ni one of my mentors. So Bishop Korir alikuwa rafiki ya Bishop Korir sana. So Bishop Korir akisikia hapa diocese akisema, oh, Kangaror amekuja, itabidi watu hata kama padri alikuwa wanasema hapana, wacha msaa ingia amalize mambo yake na aondoke. So akawa marafiki ya mapadri wengi. Hata ndio huyu sister yangu akasoma Nikata sio urafiki ya baba na padri alikuwa anaitwa Father Joseph Njino kutoka Kiambu. Ndio huyu akakuwa sponsor akaenda shule. Haya, mimi vile vile mzee akakuja vile tulitoka huko 95 akasema hii kijana inakaa atanilemea. Huyu Father Njino anamsaidia. Sasa huyu itakuwaje? Aka approach the current Archbishop of Nairobi, Archbishop Philip Anyolo. Siku hiyo alikuwa parish priest huko Moi University. Akaambia sasa nataka niende hale retirement, zawadi yenye kanisa itanipa ni nini? Wakaambia mzee, wewe sema kitu unataka. Akasema nataka huyu kijana wako akienda form 1 mnisaidie kama kanisa. Akasema okay, andika jina yake hapa. Jina yangu ikaandikwa. Kufika 98 nikamaliza class 8. Sasa kuenda shule imekuwa noma wapi? So nikaambia mzee sasa hapa itabidi hapa sasa tukue partners. Tunaenda kushika miti, tunakata pamoja, tunachoma na kazi iendelee. Lakini sasa maoni yangu katika kama ningeenda hiyo route, maoni yangu kwa hii kitabu hata ukiona nilikuwa na mtazamo kwamba hata nikichoma hii makaa sitaki kuchoma sana, nataka baadaye ninunue miti na niajiri watu pia wanifanyie kazi. So lakini sasa hiyo story ikainterruptiwa na huyu kwa sababu alikuwa amesikia kuna ahadi ilikuwa akaniambia hakuna, haiwezekani. Wewe choma makaa. Twende kwa parish. Kwenda kwa parish, ule parish priest amehamishwa, ameenda transfer. Sasa amepandishwa cheo, amekuwa Bishop of Kericho. Bishop Philip Anyolo, sasa si Father Philip Anyolo. Tukaenda kupata Father Moriasi. Wewe kulikuwa na ahadi ilikuwa hapa. Iliandikwa kwa kuangalia oh jina iko. Ya Abunuwasi tu mtapata history kwa hiyo kitabu. So sasa vile Father alisema sasa hii mambo ni ngumu. Akili yangu ikaanza kufikiria. Unajua sasa akili tena inanirudisha kwa makaa. Kwa sababu hiyo ndio kazi najua. Hakuna kazi. Kwa sababu masomo ikikuwa ngumu turudi tu kwa miti. Sasa huyu sasa unajua huyu kama kuna mtu hawezi luso huyu faradada hapa. Soma misa, nikamwambia wewe, kwisha nimeanguka mtihani. Akasema sasa kwanza kwa uongo, kwa nini sponsorship out? Sasa ikawa tabu sasa hakuna namna. Lakini sasa wacha tu nikate long. Sasa kwa maisha yangu ya 4 years St. Peter's Marakwet High School, yeye ndiye alikuwa my visitor. Yeye ndiye alikuwa my visitor peke yake, hakuna mtu mwingine. Na mzee tu of course, sasa mzee once in a while Parents Day nini, lakini wale visitors tuseme visitor wametembelewa huyu tu. So mpaka classmates wangu walikuwa wanasema, oh, wakimwona wanasema mama yako amekuja. Unajua maklasi yetu form 1 and 2 hapa, form 3 4 hapa. Sasa hapa kuna corridors na kuna staff room hapa. So mtu akikuja both classes wanaona wenye wako huku. Nikwambia sister yangu hata hawezi kubali. So ikawa hivyo ikaisha. So sasa yeye is a pillar, she is a trailblazer and she is my guardian. So unajua chapter 2 you have your parent or your guardian. So hata licha ya wazazi kuwa yeye alikuwa nimekwambia last man standing, tuki exchange kwenda kwa mama, tukirudi yeye tunabadilishana tu. Huyu anatoka mimi narudi, yeye anabaki. Alafu pia last man standing kwa mama ni Kitinda mwenye angekuwa hapa. Last man standing, unajua kuna watu sasa stagnant, mwenye alistick kwa mama huko Elgeyo Marakwet, the last born mwenye alistick kwa baba ndio. So sisi hapa machachari tuna change change. Huyu akitoka huku mimi inakuwa hivyo. So alafu sasa 95 hata kuna kitabu kingine inakuja, huyu anaficha kwa ukatuni. Yaani vile tulifika Chesoi na mzee tukiwa watatu, kama mzee ameenda early retirement. Unajua between Chesoi na mahali inaitwa Chukor ni steep shortcut. Sasa huyu kwa sababu hajawahi enda hiyo njia, unajua sasa mimi niko na uzoefu, nilienda na mama, nimerudi peke yangu. So kuja kwenda huyu hajawahi pata terrain, amezoea tu flat land. Huyu jamaa akichita sasa akaanza kulia. Sasa mzee huyu mtoto sasa nitafanyia nini? Mkongo. Sasa ameweka mtoto mkongo, mzigo. Sasa mimi unajua nilikuwa pia mdogo, sasa sikubebeshwa mzigo, lakini sasa nilikuwa mwepesi kwa sababu nilikuwa nimekata hiyo shortcut.
So ikawa hivyo wanaitwa Hosea. So asante. So alafu pia hapa sasa baadaye vile shule iliisha, nikakuja pia Mungu akanitumia msaidizi. Vile sasa shule iliisha. Hiyo sasa hiyo ni kitabu kingine ambayo si part ya hii. Akanipa msaidizi na Mwenyezi Mungu akatubariki. Basi sasa nyinyi muende, hiyo chapter imeisha. Haya, tukiwa sasa kujeni sasa step nyingine, kuna wengine mtu mkubwa sana. Angekuwa na uniform yake hapa watu wangesimama wima. Na pia kina mama ambao mmebarikiwa na imefika siku yenyu ya kuleta mgeni, mtakutana naye kwa karibu sana. Kwa sehemu nyingine. Na pia ukipata, na iwapo huyo mgeni atakataa kutoka, vile tu unajua mimi pia nilikataa kutoka, nilikata shortcut. So yeye kwa upande wa upasuaji alibarikiwa na tunaita magical hands. Yeye upande wa upasuaji amesimama wima kabisa. Ni surgeon huyu. Ni surgeon, ni daktari na pia ni mlinzi. Mlinzi, lakini sasa simu ile ulinzi ya baba yangu ni ulinzi ya nchi. Nitawaambia tu hiyo story, sijui kama mama yake amefika. Okay, sawa. So nikamaliza form 4, wacha tu tuendelee, mama akikuja atakuja kuingia hapo. Tukamaliza form 4 sasa, nikaona sasa hapo vile nimaliza form 4 sasa, hali yangu ya kusoma ilikuwa imekita mizizi. Sasa mambo ya makaa ilikuwa imetoka. Sasa natafuta mbinu ya kuendelea. Kwa sababu sasa unajua high school misukosuko, fees, wapi. So nikihesabu masiku yangu yenye nilikuwa form 1 mpaka form 4 ikikutanishwa ni mwaka 2, ni kama sikusoma darasa 2 kabisa complete. Because form 1, kuanzia form 1 third term mpaka form 4 masiku yenye nilikuwa shule ni countable. Sasa nilikuwa nimekuwa nomad. Yaani list ya watu ya kufukuza nyumbani fees wataanzia jina Haron kwa darasa yenye niko. Kwa sasa jamani, mapato ya makaa unauza makaa unapata 900. Huku fees unatakana kulipa per year 16,000. Na makaa mwezi 4 ndio upate 900 kwa mwezi 4. Umechoma, umekata miti mbichi, imekauka, umeweka stake, umeuza. Yaani a span of 4 months. Yaani term mzima, term ambayo inahitajika 10,000, mzee anapata mapato ikizidi ni 1,000. Na hiyo ndio tutakula, tutafanya nini? So sasa on and off, on and off nikamaliza. So kumaliza sikuhitimu kwenda ile CHAP, Joint Admission Board. Lakini nilipata cut off ya university ya C plus and above. So niliqualify kwenda university but under self sponsorship, ile lazima ujilipie. Na kwanza hata kabla sijajilipia lazima nitoe certificate ya form 4 kwa shule. Arrears 26,000. Hapa niko Mansolo. Neno weri nyunirane kila kei. Sasa kukaa baba ya huyu naita kukaa. Naitwa Kibor Talai mwenye ako Moi University huko. Ni kukaa yangu. So ni mtu songo. Mtu songo, yani story yake. Kwanza hii jina Kalenjin. Unajua jina Kalenjin ilikoiniwa na wanafunzi watatu wa Alliance. Najua tu wawili, sijui watatu. Wa kwanza Kibor Arap Talai, baba ya huyu. Wa pili Taita Towet. Oh, watatu correct. Watatu ni Seronei. Wakasema hii watu ya kole hii, kole hii, kole hii ni nini? Tuseme Kalenjin kurukar magela na Kalenjin kata si ya wase wa zamani wa Alliance, including senior chief Kibor Talai. So sasa ni kukaa na mzee ndiye alikuwa anachoma makaa huko. Nikaona hii biashara bana, penye naweza kupata hii pesa 26,000 peke yake ni kwa akina hawa. Kwa akina Mecha, huyu ni Mecha wa jeshi. Mecha Collins Talai. Sasa huyu siku hiyo alikuwa I think class 5. 2003, 2 or 3 alikuwa? 2 or 3, class 5 or 6. 7.
Oh, correct, kwa kumbe ni class 7. So nikimaliza form 4 alikuwa class 7. So ikabidi sasa I had to join the workforce ya Bortalai. Kujituma. So kwanza vile nilifika tu huko, mama yake akanipa cheo. Nikawa dairy manager stroke human resource officer. Lakini okay, cheo tu ya kuvolunteer, si ati ya malipo, because ingekuwa inalipwa human resource, hata Madam Jessica hapa anajua human resource stroke dairy manager, cheo mbili ingekuwa.
Nataka nifanye tangazo tu ndio.
Sasa wafanyikazi wote wanaripoti kwangu na walipa mishahara. So bila okay, kata si unajua sasa kite nilikuwa nimefanya agriculture kidogo. Sijui sasa kama Koko alijua huyu alifanya agriculture ama nini, mambo ya records ya dairy na nini. So nikawa mwaminifu, nauza maziwa, naweka pesa mimi mwenyewe. Sanduku yangu ya form 4 ikawa account ya pesa ya human resource. So stroke accountant sasa imeenda mpaka accountant sasa, kazi ya tatu. So mtu akitaka pesa wachungaji wa ng'ombe, enda pata Kimutai. Sasa jina Kimutai ndio ina nini? That is why unaona Kimutai at 40. We, enda pata Kimutai. Sasa unajua hiyo shamba kulikuwa na Waturkana, Waluhya, nini. So hata nikajifunza funza Kiluyani huwezi nisengenya, najua ya kuombea maji, hata Kiturkana niko ndani. So Waturkana wanakuja, we, nyacha kon. Hakitaka hiyo ya tikiti. Hakitaka ya tikiti. Sasa ninaambia hakuna yenye natosha. Ah, sawa, haina akibea hiyo advance. Unajua rafiki yako pastor haka hapa anajua hiyo mambo. Ambao watu wenye wanasema tumetoka Lodwar tukienda Kenya kutafuta hiyo kazi ya kuchirita matiti ya ng'ombe. Unajua kuchirita matiti ya ng'ombe ni kukamua. Kazi ya kukamua. So ikawa hivyo. So sasa huyu akakuwa resource person licha ya kuwa class 7. Akakuwa licha ya kuwa blood relative, lakini akakuwa rafiki wa karibu sana. Tangu hiyo 203 pamba to pamba. Mpaka sasa watu walikuwa na confuse wenda mimi ni first born wao. Kwa sababu tukienda center kelen he raja vijana kapkaptalai. Yaani so kwa hiyo center ya stage tulikuwa na heshima kubwa kwa sababu sasa hiyo stage yani ni Moi University tu yenye iko na shamba yenye na kompyuta ya hiyo mzee. The entire Moi University mzee anapimana nguvu na entire institution. Shamba yake huwezi zunguka na mguu, ni kare. Basi tukafanya kazi, hata huyu vile alikuwa form 4 sasa naye mzee alimkazia maisha ngumu. Mpaka tukadevise a way sasa na Collins tukasema sasa hapa mimi ni manager nini yote hakuna mishahara. Collins hapa pia ni supervisor overall, hakuna chochote. Tukasema hapana, bado tupige hesabu sasa hapa. Huyu mzee amekuwa tough. So tukasema sasa huyu sasa unajua sasa yeye ndio ni prince. Akapiga sasa akaambia mzee sasa fanya hivi, sasa niko secondary. Wacha tukishamaliza kukongoa hii mahindi yote na kila kitu, mnipe tractor niende nishelie watu kibarua. Mafuta nitajiwekea peke yangu. Ah, mzee akasema ah, hiyo tu sawa. Sasa tuka make deal kwa tujikaze tusheli mahindi ya mzee ndio tupate nafasi ya kufanya nini? Ya kwenda kibarua. Bas, sasa tukaenda tukamaliza. Sisi wote ni madriver ya hii tractor. So na kwa sababu ya networking ya mzee, mimi nilikuwa nimebuild good rapport na Waluhya ambao unajua niliwaambia workers ni wengi. So Waluhya ni watu wamekula vizuri. Na kwa shelling, unajua shelling ya mahindi kuinua kunia kumwagia kwa shela inahitaji nguvu. So ndio tupate watu wa kuchapa kazi masaa masaa. Mimi nika sweet talk nini hawa Waluhya nikaambia tutawalipa vizuri. Collins, weka tinga mafuta. Na ukishaweka tinga mafuta, unajua sasa yeye ametoa pesa mingi, yeye ameweka tinga mafuta. Nikamwambia sasa ukishaweka tinga mafuta, wewe relax. Kanda cheza pool yako huko center. Mngoje jioni nilete pesa. Bas, mafuta 20 liters leta tinga. Shup. Waluhya kinajasilisha twende. Kufika sasa kwa shelling, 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 pio. Tuna shell karibu $300 per day.
Jioni sasa tunaenda sasa kutafuta kolo huko stage. Sasa mimi mwenyewe sonko nimekuja na vitu. Nimeenda kwanza shortcut, nimeambia Waluya yenyu nyumbani. Mimi ndio hiyo naenda na tinga, ndio baadaye unajua tulikuwa tunacheza pool pia. Tunaenda kucheza pool yetu. Na hatuchezi na ile pesa yote, kidogo tu na tuna nini. So naenda kupata we hesabu. Tunaenda kando tunapiga piga hesabu tukikunywa chai kwa hoteli. Ndio watu walikuwa wanasema na hii watu kwani hawakuli nyumbani. So tunakunywa chai yetu tukipiga hesabu tunasema sasa wewe tunaenda kila. Unajua pool kuna game inaitwa kila. Tunasema sasa kila na ni timu wakatukulani na yeye. Tukaambia tukaweka kwanza kando pesa yenye inafaa isikuswe. Sasa unajua kwa umri yake mdogo alikuwa anataka kupitishanga sana sana. Sasa mimi nakausha, tunakosana. Kukosana mimi namuacha. Kwa sababu sasa unajua pia mimi niko na 26,000 na ningoja na yeye ako na pocket money yake yenye sitaki akuse. So nikakuwa big brother, tunakosana kabisa, tukikosana wewe ukikulwa huko udaiwa upige shot kwenda huko. Shu, mimi naenda kuwasha tika home. Ananuna ananuna anakuja. Bas kukuja naambia sasa ulikuwa unanunia nini? Share yako ndio hiyo. Ila account yangu naweka. Mwishowe nilikuwa in 3 years, 203, 204, 205. Mimi sasa yangu haikuwa inaona jua baada ya kufyaka fyaka kidogo kwa huko starehe, huko haikuwa inaona jua. Ikachaa. Kata sasa hata sister yangu alinijazia kitu ikachaa. Mbio nikaenda kufungua 2005 certificate yangu. Kufungua sasa certificate nikasema sasa ni kujituma. Ikawa unajua the reason why nimesimamisha hawa wanaume hapa hata kama wana sweat. Hawa ni wanaume mawe. Hawa hata including, unajua huyu ni mkubwa pia ni baba. Lakini huyu ni strong man. Vitu yenye tunafanyanga na hawa wazee ndio hata wakisimama hapa hawezi complain. Bas ndio hiyo mimi Nairobi College, wacha tu niharakishe naona nime take time. College ndio hiyo, huyu naye anamaliza sasa alifuata baba yake alienda Alliance. Maliza Alliance ndio hiyo medicine, mimi ndio hiyo nikamaliza college, hustling, kazi, yeye pia shule. Kutoka tu unajua siku yenye alimaliza udaktari after 6 years ilikuwa wanaandikwa direct. So yeye akaandikwa direct. Baadaye sikamtuma kwa risasi. Akasema sasa nitakuwa daktari mwanajeshi. Na sasa since aingie jeshi ambaye alistusha watu, saa hii juzi juzi tu last year, this year, last year mwisho mwisho, aliingia kama ilikuwa second lieutenant. Within some few 3, 4, 3 years saa ni major. Huyu akiwa hapa unajua ingekuwa parade hapa watu wangekuwa wamesimama wana sweat kweli kweli. Kwa umri yake ni Major Collins Talai. So kwa hiyo kazi unaona kujituma licha ya kuwa prince, baba yake thousands of acres, lakini yeye alisema hapana, lazima mimi hata mkono yangu ni feel. Na ni mwanabiashara hodari. Hata hii lodge yangu alikuja heavily. Ita kukuja heavy. Huyu ni alikuja heavyweight. Including hao wazee. So ni hivyo ikawa hivyo. So Meja, asante, tuko pamoja. Na ninge introduce lakini sawa, wacha tumalize kwanza. Daktari, asante sana. Haya wewe enda kaa. Enda kaa, enda kaa wewe sasa. Ah, bado huyu. Ya, sawa sawa. Kumbe alikusupport. Sasa huyu akatokezea sasa nikiwa college. Sasa huyu ni Nairobi na alikaa Nairobi, ni mtu wa stima. Yeye na hizi mawaya. Tena hizi mawaya ni kitu moja. Wanashika stima live. Unajua kuna wimbo waliimba ati kabla la choki wastamanya olere. Lakini sasa yeye ni kimyike. Sasa kama tutaimba kwako wanasema kimyike uchoki na mstima nyomima. So sasa yeye ni Kimnyike win, mimi ni Nyonjon. Sasa yeye ni mwalimu yangu kwa ile nyumba nyingine na mimi ni mwalimu yake kwa huko. So sasa tukisimama kama tutasimama sasa hapa. So mwalimu Kerwech Syokimau na tunaenjoy breeze ya Nairobi. Lakini sasa alisema maisha ya Nairobi imemchokesha hapo sasa Cherangani huko Trans Nzoia.
So he's been also a pillar, na yeye pia ndio alinifanya nifika hapo kwa uandishi. Asante sana kwa. Oh, kuja. Nikina including my current boss kwa penye nafanya kazi ambaye ataongea baadaye hapa hapa. Na sasa hiyo jinsia ya kina mama vile tunafanya kazi na hawa, mambo inaenda nywe, hakuna mambo mingi. Hale tabaje yote chika nyanyar ne kazi karo chini kila saa sawa kazi. Bas, hiyo tulikuwa chapter 2 and chapter 3, part of chapter 3. Alafu sasa chapter 2, chapter 3 inasema you have your school. Sasa kuna classmates wangu hapa nilialika wa Toroko, mwalimu hata hakumake. Wa high school mwalimu hakumake. Kulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mr. Ng'ang'a, alikuwa rafiki yangu, but hakumake. So shule nilianzia Ngeria Primary School huko Kesses, karibu Moi University huko. Nimeenda Toroko huko LKM. Mimi nimekuwa nomad kwa vitu mingi. Shule primary nilisoma primary tatu, Toroko, Ngeria na Kabeldamet. Kala Kabeldamet yani unajua Kabeldamet ni Samason huko kwa Pokot mwisho huko. Ba sasa kwa sababu watu wa primary hawako hapa, wacha niende tu secondary Marakwet High School. Wewe watu monos wangu. Na sasa kwa sababu monos ndio wana represent, nita overrule. Okay, sawa, watapata nafasi by the way baadaye kwa hiyo step. Ba sasa Marakwet High School, shule ya wanaume ambayo imetoa wanaume wakakamavu. Mwalimu angekuwa hapa lakini hakumake, so sasa Stan immediately yeye ni class ya 2003. Ndio. Hata wewe ni 203. 205 2 2. Oh, na kumbe mmepangana vizuri. Sasa senior mono, senior mono, senior mono. Correct. So nitawapea nafasi baadaye wataongea. So hiyo ni Marakwet High School. Watu wa hakuna nonsense cut. Hii shule ni same kwa sababu syllabus ni ile ile. Kama ni high school ni high school. Ukitoka Moi Kabartonjo uende Alliance, syllabus ni ile ile. Tofauti ni wewe nyun kila gei. Yaani unajituma kwa hiyo shule mpaka kitikese ule kokimichi ya kimi sukul din. Ndanda ngwan chapa. Hiyo ni chapter 3, chapter 4 sasa you have your teachers of which niliwaintroduce saa zile. Hata Stan kuja. Stan kuja sasa atakuja kwa sehemu ya tena. Come, come, come. You have your teachers chapter 4 kwa hii kitabu ya what you have, you have your teachers. Sasa mwalimu wa Kiswahili nilikuwa nimesema saa zile mapema class 2 Benjamin Kipkosiro ambaye kijana yake sasa atawakilisha baba yake. Mwalimu Talai Farm ambaye Collins aliwakilisha saa zile. Sasa ule mama niliwaambia alinifanya kuwa dairy manager stroke human resource stroke accountant. Ninafaa kumuita sasa, wote ni mama yangu. Pia huyu nikiwa huko walinilea na aswa vile nilimaliza college sasa nikiwa tarmacking. Sasa ikakuwa joint force. Joint force sasa unajua nilikuja nikakaa LD hapa ni kunoma noma. Kiro sasa map lagat. Sasa hakuna kazi, hakuna nini. We kwa manne. Sasa simu ni hao watu wawili. Nekone matenye par. Kiam ne mara kuwanyata we. Kengwani koro. Kwa town baleni mbe ngala so kito manyoru akariyotine Route 11. Sasa leni we chona angare chite ngate town mpaka oli keopchi sakolo rahisi awa mara town ba chama ngacheru ke mara town ke kakao. Kongoi sana. Hawa sasa bado ni mama licha ya masi akasimama na wewe. Ukawa na shule licha ya kama hapa hata au Koinet, Itiko, Alliance, wapi yote hiyo mashule ni same. Ukawa na hiyo shule. Ukaja kwa hiyo shule ukawa na walimu, na vile tulikuwa shule wanasema walimu they only give you 25%.
So teaching ya walimu, it gives you 25%. You need to look for 75%